Kama ndo nafungua video hii, nataka nikwambie mambo ambayo yapo maeneo ya huku mjini kwetu. Leo niko Sinza. Sinza Afrika sana. Wengi wanapajua hii mitaa kwamba iko vipi. Hii mitaa tumekutana na mambo mengi, tumekutana na dada zetu wanajiuza maeneo haya. Sasa nataka nikujuze kuhusiana na hii shughuli ambayo dada zetu wanazifanya, kwa nini anazifanya, imekuwaje mpaka imemsukuma afanye hii kazi. Kuna wengine hawapendi kwa sababu ya changamoto za maisha. Sasa ungana na mimi kupitia hapa hapa, usitoke kwenye video, angalia mpaka mwisho, utajifunza mengi sana kuhusiana na dada zetu ambao unakutana nao mtaani, anavaa vizuri, anajifunika vizuri, lakini akifika maeneo ya kazi, wanasema ni kazi. Akifika maeneo ya kazi, basi anakuwa ni mtu mwingine, anakutana na vitu vingi, anaweza akatumia chochote, lengo tu aondoe aibu alionayo. Anaweza akatumia bangi, anaweza akatumia kilevi cha aina chochote, kinaweza kuwa ni madawa. Lakini ungana na mimi ukapate kujua na kwa nini nawapelekea dada zetu wafanye hizi mambo. Anapotoka nyumbani, anaenda mjini, anafika mjini, anakutana na mambo mengine ambayo ni tofauti ambayo alikuwa ameahidiwa. Sasa ukitaka kujua zaidi, endelea kutazama hii video, itakufunza mengi sana. Mimi Amani Sadati, kaa hapo hapo. Asante. Nyuma ya kamera yupo King Charles. Kikubwa ambacho tumeamua kukifanya ni kwamba tumekuja maeneo fulani hivi ambayo ni ya Sinza. Kuna baadhi ya watu haya maeneo si mageni kwao, ni wenyeji kabisa, wengine wanakaa. Sasa kikubwa ambacho tunataka tuzungumze, niko na dada hapa ambaye yeye ni mwenyeji wa mitaa. Tunataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na vitu ambavyo vinafanyika huku. Langu jina naitwa Amani Sadati, tuko mitaa hii. Dada, mambo vipi?
Oh, mama.
Shwari. Dada, labda naona uko maeneo ya kazi, si ndio?
Mm.
Sijajua labda hii kazi unaoifanya, labda unaweza kutuambia ni kazi gani?
Mi najiuza.
Asante. Usishangae na usishtuke kwa sababu hii kauli ambayo ameizungumza kaongea ukweli. Labda dada, unaweza kutuambia kwa nini umeingia kwenye hii kazi ya kujiuza?
Ah, sasa mpaka niweze kukuambia ni kwa nini nimeingia.
Inaweza ikatusaidia kwa mtu mwingine ambaye anaweza kana anatazama haelewi labda.
Labda niongee kwa kifupi.
Ndio.
Mi nilitokea mkoani Singida.
Ndio.
Huku nilikuja kutafuta kazi.
Ndio.
Baada ya kuja kutafuta kazi, baadaye nikapata kazi ya mantilia.
Ndio.
Nilivyofanya kazi ya mantilia, yule bosi akawa anatunyanyasa, yani hatupi mshahara. Mshahara wetu ulikuwa ni kukaa bure kwa sababu tulikuwa hatuna pa kukaa, tunaishi nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa siku tukifanya kazi anatulipa shilingi 2000 au asitulipe kabisa.
Siku nzima umefanya naye kazi anakupa 2000.
Ehe, siku nzima nimefanya naye kazi.
Ndio.
Baadaye mimi nikawa nikitoka kazini napita pita kwenye mabaa nini kutafuta kazi nini. Baadaye ndo nikaingia kwenye kazi hii.
Okay, asante dadangu. Ni maana kwamba ulishindwa kutafuta kazi nyingine yoyote ambayo inaweza ikakuingizia pesa ambayo kama ufanye.
Nilikutana na rafiki yangu anafanya kazi hii. Kwa hiyo ndo akaniingiza kwenye kazi hii, hivyo napata hela, napata kipato, najimudu mahitaji yangu, nikaona niendelee nayo lakini sitofanya kwa muda.
Unaweza ukatuambia kwa mara ya kwanza ulivyoanza hii kazi ilikuwaje? Yaani ile unaanza sasa afu ndo unakutana na watu wengine ndio yani mfahamu kabisa tofauti na mpenzi wako.
Ilikuwa ni kazi, yani ilikuwa ni kazi sana. Yani ilikuwa ni kazi, nilikuwa siwezi.
Kwa uwezi kabisa.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Unaweza ukatuambia labda hii kazi una muda gani nao toka umeanza?
Na miaka 3.
Una miaka mitatu.
3.
Mitatu. Na mategemeo yako wewe kwamba labda unataka ufanye kazi kwa muda gani?
Yaani mwaka huu ukisha basi na nimemaliza. Nitakuwa nishapata kile ninachokihitaji, kama ni mtaji nitakuwa nishapata.
Lengo haswa ni nini la kufanya hii kazi ili ufanye nini baadaye?
Ili nifanye biashara yangu basi hicho tu.
Biashara kama ipi labda?
Biashara nyingi tu, yani nimeplan kufungua duka.
Kuna mtu anaweza kana kusikiliza sasa hivi akakuonea huruma kwa kile unachokifanya akasema, huyu dada mimi inabidi nimtafute, kama anahitaji kufanya biashara nimwezeshe afanye biashara. Kwa hiyo ukifunguka vizuri inaweza kuwa msaada kwako pia. Ukatuambia labda ni biashara gani, labda mtaji kiasi gani ambao unatafuta muda wote ndani ya miaka mitatu bado hujapata hiyo nani yako mtaji
Yeah. Yaani mtaji wangu nautafuta mimi ni milioni 3.
milioni 3. Toka umeanza kufanya haujafikia hiyo milioni.
Nishaifikia sana tu, ila kwa sasa hivi nimeamua kupumzika kuachana na hii biashara kwa sababu nimeshachoka.
Okay. Asante. Unaweza ukatuambia labda kwa siku unaweza ukafanya unaweza ukaingiza shilingi ngapi labda?
Laki.
Kwa siku unatengeneza laki. Hapo umelala na wanaume ngapi labda?
Wawili watatu.
Wawili watatu unaweza kukupa laki. Kwa mtu mmoja unakutana naye labda shilingi ngapi?
50,000, mwingine laki, mwingine 60 kufuatana.
Kweli eh? Unaweza ukatuambia labda ugumu wa kazi unaoifanya?
Ugumu upo, changamoto kibao.
Kama ipi yani?
Unaweza ukakutana na jambazi akakuibia, mwingine akakuibia madawa ya kulevya, ukazima, akakuibia kila kitu akaondoka nacho.
Katika hao uliosema umekutana na jambo moja katika hao uliozungumza wewe?
Ni yeye kutana nao nikawekewa madawa, nikaibiwa simu, hela, pochi, kila kitu.
Lakini bado haukukata tamaa kwamba niache, ukaendelea kufanya kazi yako.
Ya, nikaendelea kufanya. Sasa nitafanyaje, ndo kazi. Kwa hiyo yani ni kama changamoto kwenye kazi.
Hauogopi kwamba kuna ukimwi?
Napima kila siku, bahati nzuri ukimwi sina.
Vipi kuhusu labda kama kwamba ukiwa na mtu ndani labda au mnafanya mapenzi, haijawahi kutokea kwamba ikatokea mpasuko wote wa labda mpira ukapasuka afu
Inatokea mara moja moja.
au hofi chochote, hofi mimba wala ukimwi?
Nahofia, hamna binadamu asihofia. Nahofia, mimi si binadamu bwana.
Unachukua tahadhari gani labda
Tahadhari ya nini?
ikitokea labda umepasuka mpira na labda na yani ikitokea mpira umepasuka, maana kuna vitu unaweza kuipata kama sio ukimwi basi mimba.
Ah, hamna, siwezi kupata mimba bwana.
Huwezi kupata mimba. Kwani mimba inapatikanaje?
Ah, sijajua, kila mtu na tarehe zake.
Dada anacheka. Bana, mimi ninavyojua mpira ukipasuka, shahawa zikimwagika humo basi.
Ah, inategemea. Kwa sababu kupata mimba ni mimi nikiamua kupata napata, nikiamua sipati sipati.
Unajikinga vipi katika mambo yote unayofanya dadangu? Yaani labda kazi hiyo unayoifanya.
Yaani kuhusu nini kujikinga labda?
Kujikinga au tahadhari, kwa sababu kuna sidhani kama unaifurahia kazi unaifanya au unaifurahia.
Ah, hapana, sifurahii. Ni matatizo tu.
Labda nikuulize swali ambalo nimekuuliza mwanzo. Hujawahi kutafuta kazi nyingine yoyote mbali na hii ambayo unahisi wewe ndio itakao kusaidia mpaka ujiuze ufanye mwili wako?
Sijawahi kutafuta, sijawahi yaani kazi ambayo nimewahi kutafuta ni mama ntilie basi. Wakati nimefika hapa mjini sina mwelekeo. Basi hivyo.
Unahisi kazi imekusaidia kwa namna moja?
Imenisaidia. Na kiwanja.
Una kiwanja.
Yeah. Mtoto wangu anasoma, anaenda shule.
Yeah.
Mama yangu anakula vizuri. Mimi mwenyewe naishi vizuri. Kwa hiyo nahisi inanisaidia.
Unawaambiaje watu wengine kuhusu hii kazi wa
Ah, hapo sasa siwezi kusema, kila mtu na akili yake. Lakini sio kazi nzuri.
sio?
Sio kazi nzuri, lakini kila mtu na akili yake, akiamua akitamani aje.
Sasa mbona unaifanya kama sio kazi nzuri?
Naifanya sasa jamaa, inanipatia kipato, napata hela, mambo yangu yanaenda. Tofauti na mwanzo nilivyokuwa na mama ntilie.
Au. Kwa hiyo unaifurahia hii kazi.
Ah, sifurahii, yani nimeshaichoka in short.
Ikitokea mtu anataka uache hii kazi, labda hujawahi kufikiria kuolewa?
Ah, kuolewa sio, sifikiria.
Kabisa kabisa. E bwana, dada yetu hapa hajawahi kufikia kuolewa, yani hataki kabisa kuolewa. Sasa sijajua anataka nini. Hebu tuambie vizuri mazingira ya kazi, labda
Yaani ipi? Mazingira ya kazi si yako poa.
mazingira yako poa. Nyumbani anajua kama unafanya kazi?
Ah, hawajui kabisa.
Wakikuomba unawatumia.
Kabisa nawatumia.
Wao wanachukuliaje? Yaani wewe unachukuliaje hilo swala?
Yaani nachukulia poa, si ni ukiamba na hapa. Shida nini?
Kwamba mazingira unaoteseka huku na nini, basi mradi tu
Yaani mradi tu nimepata hela basi, kuteseka kupo, maisha ni changamoto. Hamna maisha ya raha.
mshauri kama unaweza kumshauri kama mdogo wako ambaye labda ndo ambaye unaweza kumshauri nini kama ni mdogo wako labda kuhusu hii kazi, kama labda ambaye anaweza kama anatazama huko.
Unasema? Ah, namshauri yani sio kazi nzuri. Ah, lakini kila mtu na akili yake bwana. Mimi naona iko poa.
E bwana, dada yetu hapa anasema hii kazi iko poa kwake. Huu ni mtazamo wake, sijajua kwa mtazamo, lakini kwa mtu mwenye akili kama anavyosema, kama una akili nzuri utakuwa unaweza kupata kitu ambacho nini anakimaanisha huyu dada. Kwanza amesema ifurahii, anatafuta mtaji. Sasa mtaji wake, yani toka ameanza kutafuta mtaji ni miaka zaidi ya 3 sasa hivi. Anasema sasa hivi amechoka, anataka aache. Mtaji wake mkubwa ambao anahangaikia ni milioni 3. Kama kuna ndugu hapo, kuna mtu anataka afanye hii kazi au aachane na hii kazi, huyu dada yetu hapa anaweza akamsupport na akamsaidia. Ila swala la kuolewa hataki. Muda tuambie vizuri, kwa nini hutaki kuolewa?
Bwana sitaki kuolewa.
Kwa nini?
Yaani sipendi tu.
Kabisa kabisa. Tuambie vizuri, ilikuwa
Sipendi. Sipendi kuolewa.
Uwezo ukakikataa kitu au kipendi kitu bila sababu.
Sababu zipo.
Mimi kwa mfano nikwambia bwana, mimi sipendi kula ugali kwa sababu nikila ugali natapika.
Ah, sababu zipo za kukataa.
Hebu tuambie hizo sababu labda.
Mimi nishakutana nishaolewa na mwanaume.
Ehe.
Nilikuwa siko kwenye hii kazi kabisa, na sijai kufikiria kuifanya.
Ndio.
Na nilivyoolewa na yule mwanaume tukakaa tukakaa, baadaye akanizalisha, hivyo nizalisha, baadaye akaanza yani kulala nje, mara arudi nyumbani, akirudi ananipiga, mara anakunywa pombe, mara niachie hela.
Kwa hiyo yani mimi nikachukia mambo ya ndoa yani hivyo.
Pole sana. Ni mkoani au hapa hapa da?
Ah, ni mkoani huko Singida huko.
Eti unaweza kutuambia yani kwamba ukifika maeneo haya
Yeah.
kuondoa labda aibu na nini unafanyaga nini?
Navuta bangi, nakunywa konyagi, keivanti vyote na mixer.
Unachanganya vyote.
Nachanganya vyote nitotoe aibu, maisha yanaenda hivyo.
Hivi labda nikuulize swali lingine dadangu. Imetokea labda ukakutana na ndugu yako ametokea nyumbani kwenu, pap, akakuta mazingira kama haya.
Ah, yani inabidi apite tu afanye yake kwa sababu hajawahi kunisaidia kunipa mtaji wala hajawahi kunisaidia kunishauri, hajawahi kunisaidia kwa chochote. Kwa hiyo mimi akipita tunasalimiana apite tu.
Wazazi wako wote wako nyumbani?
Eh, wapo.
Una kaka au dada?
Eh, wapo.
Inatokea dada yako au kaka yako anakutana naye hapa sasa.
Amna, wapite tu. Yaani hapo hatuhusiani, hapa ni kazini.
Wewe utajisikiaje kwa hicho kitendo?
Vizuri, sina nini aibu jamani. Si nishakwambia maisha yanaenda. Mtoto wangu anasoma, mimi mwenyewe naishi. Sasa aibu gani?
Hakuna chochote utakachojisikia labda kwamba da hii kazi yani
Ah, siwezi kujisikia vibaya. Kwani kuna kesi ya malaya?
polisi hawapiti huko?
Wanapita wanatukamata tena wanatulaza ndani siku 7. Wanachukua hela zetu basi maisha yanaenda.
Wanawakamata kwa kesi gani kama nasema hii kazi malaya haina nani?
Ndio wanatukamata tuambie sio wazurulaji, mara sijui nini, yani vitu vingi vingi tu havieleweki.
Umewahi kukaa ndani
Eh, nishakaa sana tu.
zaidi ya siku 7? Ukitoka huko unarudi tena.
Narudi tena, si kazini, mtoto wangu hapo ni mtoto wangu anasomaje?
Hii hali wewe unaichukuliaje yani kwa hivi unavyozunguka zunguka unafanyia hivi tunaichukuliaje wewe kwako?
Ndio changamoto za maisha nishakwambia, hamna kazi isiyokuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi nimechukua ni changamoto ya kazi yangu.
Wanawachukuliaje nyinyi?
Ah, mimi kwa kweli sijajua. Ila wanasumbua eh. Ah, wanasumbua sijui kama wanasumbua. Nini ina maana mimi wakati nakuja hapa nimekuta watu wengine.
Hawasumbui?
Yaani watu wengi wengi. Kwa hiyo unaona huu mtaa yani ndo kazini. Yaani naona watu wengi tu wanakuja maeneo haya.
Unaweza ukatuambia labda wateja wenu ni watu wa wapi sana, labda mkajua
Yaani wa sehemu zote, wame za watu, kila kitu, sisi ndo wateja zetu. Wote, hata wewe unaweza kuwa mteja.
labda huku nakutana na watu, kwa sababu watu wanaokutana nao huku ni mtu mmoja anakuja anaondoka, anakuja anaondoka. Sidhani kama kuna ile kama unakaa labda una mpenzi wako ndo huyo. Vipi una mpenzi mtaani labda sehemu nyingine mbali na hapa?
Eh, na mpenzi.
Anajua unafanya kazi
Anajua kwa sababu tulikutana hapa hapa.
kabisa kabisa.
Kabisa kabisa, yani akamwambia hii kazi siwezi kuacha.
Kwa hiyo ukikutana ukimwambia anaenda kazini, anajua unaenda kufanya nini.
Eh, naenda kujiuza, narudi fresh tu.
Yeye analichukulia.
Ah, sijajua kwa yeye, ila mimi najua tu yani mimi nikiwa na mambo yangu mimi nafanya. Mimi sijaji kuhusu kwa sababu maisha yangu najiamudu kabisa.
Dada, tunashukuru kwa muda wako, asante kwa kutufahamisha. Asante kwa kutufahamisha, kwa sababu na uhakika mtu ambaye unakuwa unatazama hii video utakuwa umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na kazi ambayo inafanyika. Kwanza, sidhani kama serikali inaruhusu kufanya, hairuhusu. Na ndio maana wanakamatwa, wanapelekwa polisi, anakuambia anapelekwa polisi huko na kasi zaidi ya 7 wakati mwingine. Kwa hiyo hii kazi ina athari zake, ndio hivyo, kuna kupata maradhi na vitu vingine. Kwanza mwenyewe anakuambia haifurahii, japokuwa anasema inamsaidia kupata kipato cha kila siku. Kwa hiyo nafikiri kwako mtazamaji unaweza kujifunza kitu kwamba unapokuwa nyumbani, hii ni hasa kwa mtu ambaye anatokea nyumbani labda mkoani, anaambiwa njoo ufanye kazi huku Dar es Salaam, alafu anafika huku anakutana na changamoto kama hizo ambazo zinampelekea mtu afanye kazi zingine ambazo si sahihi, mpaka inampelekea anafanya kama hivi anavyofanya dada yetu, anajiuza. Uzuri wake hajakataa, amesema anajiuza. Kuna mwingine anaingia kwenye madawa ya kulevya. Sasa unapokuwa unatoka huko nyumbani, hakikisha unaenda mjini, unaenda kufanya nini? Usikurupuke kuja mjini ukijua kwamba eti kuna kazi rahisi au kuna kitu labda kuna ndugu yako anakushauri kuna nini. Kuwa makini ndugu yangu, hii kazi sidhani kama ni kazi nzuri. Kama kuna mtu ambaye pia ametazama hii video ameguswa, unaweza kumsaidia dada yetu. Yeye amesema mtaji wake mkubwa ni milioni 3 tu, ambao akipatiwa hiyo atafungua duka. Japokuwa hajatuambia duka gani. Unaweza kutuambia dada ni duka gani?
Nilipani kufungua duka la nguo.
Maeneo gani unataka kufanyia?
Ah, yani maeneo bado sijayapata.
Bado hujapata.
Eh, lakini nikipata hela na nita plani. Nitajua pa kutafuta.
Kwa hiyo kumbe bado huna plani.
Yaani na plani ya kufanya biashara lakini mtaji wangu ukishafikia natafuta frame. Labda maeneo ya Sinza.
Okay.
Ndio maeneo ambayo unaweza kufanya business ikatoka kwa haraka kama kuuza nguo.
Okay.
Kama mimi mwenyewe najua nguo kuchagua.
Mtumba au
Duka dukani.
Za dukani. Sawa. Kuna maduka ya nguo za mtumba
Za nini duka, nguo za duka za kike.
special zile. Okay. Nafikiri umemwelewa vizuri dada yetu hapa. Kama umeguswa, unaweza kumsaidia milioni 3 kwa ajili ya mtaji wake. Ulikuwa na mimi Amani na nyuma ya kamera shikilia King Charles. Asante,